Ongea ulichonisimamishia cha peleche peleche nyingi.
Ah, na mtoto mzuri. Mbona una haraka hivyo? Eh? Wakati msimame na wa kijiji. Cha kwanza kabisa nimetokea kukupenda. Yaani wazungu wanasema kwamba fall in love. So, I'm fall in love to you. In short ni kwamba nakupenda. Yaani I love you so much.
No, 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 no.
Unikome. Kuanzia leo sitaki mazoea ya kijinga. Eti ni samu ya kijiji. Wewe naye unaweza kuwa ni samu ya kijiji. Tena unikome mbwa wewe.
Ah, ndugu yangu Kigo. Ah, habari za siku nyingi.
Hi? Kasongo, upo sawa kweli?
Niko sawa kaka, wala hamna shida. Vipi, unaelekea wapi?
Mimi naelekea kwa kina Mwamba, si unaelewa kwamba yule ni rafiki yangu wa kitambo sana.
Ah.
Vipi kwani wewe ulikuwa unaelekea wapi?
Huku mbele.
Hii dunia kumbe ina siri nzito hivi.
Hapa haugusi chochote. Nipishe nipite.
Hi, ko beach boy unaniona naimba ngojera. Ngoja nikupe action.
Ah! Yaani leo nimeona mkono wa Bwana. Maana nilikuwa nasikia wimbo naimba kwamba nimeona mkono wa Bwana. Ah! Nimeuona mkono wake Bwana. Chini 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 chini. Ah! Aisee.
Wacha nichukue Biblia ndani.
Haya poa.
Fire!
Zote.
Fire!
In the name of Jesus, I command move out.
Ninateka ulimwengu wao wote sasa.
Baraa zote za kila namna.
Fire kwa jina la Yesu.
Moto mkali, moto mkali.
Kwa jina la Yesu ninawasha moto, ninateka ulimwengu wao wote.
Hivyo ninaharibu kila maroho yote ya kila namna. Ninaanguza kila falme zote za kila namna.
Ninaharibu kila falme zao zote, ninaharibu kila madhabahu yao, ninaharibu kila madhabahu yao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninaharibu kwa mamlaka, ninasema ni moto mkali, ndivyo ninaharibu kila maagano yote ya kila namna. Kila misingi yote, kila minara yote ya kila namna.
Fire! Fire!
Ninaianguza. Nasema ni moto mkali, ni moto mkali, ni moto mkali, ni moto mkali, ni moto mkali.
Fire! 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 Fire!
Kwa mamlaka, ndivyo ninavunja kila maagano yote ya kila namna.
Moto wa Yesu. Jina la Yesu.
Ndivyo ninavunja kila maroho yote ya kila namna, kila baraa zote za kila namna, ndivyo ninaziangusha kuanzia sasa.
Thanks God. Thank you Father.
Nasema ni asante yote ya kila namna.
Wewe ndiye mwenye nguvu.
Asante Jehova Nisi, asante Adonai, asante El Shaddai, maana umekuwa mwaminifu.
Wewe ndiye mwenye nguvu. Umetukuka.
Wewe ndio kimbilio, wewe ndio msaada, usio sina jambo lolote, mfalme wa falme.
Umetukuka mfalme. Umeinuka Bwana.
Asante Jehova Nisi.
Mwamba, hizi ni ishara gani?
Kigo, hizi ni sera zinaonyesha kana kwamba tuko kwenye majaribu makubwa. Kwa hivyo kenye kinatakiwa tuombe sana ili tusinde ili jaribu. Nina imani kana kwamba tumaini letu liko katika Bwana, maana katika kile kitabu cha Yeremia 33 mstari ule wa 3 nasema, niite nami nitaitika, nitawaonyesha mambo makubwa ambao hamjawahi ona. Tuketi. Kigo, najua usiku wa leo nilionyesha maono juu yako Shetani akikujaribia. Kwa hivyo kinachotakiwa tunatakiwa tusimame kwenye maombi ili tutaweza kuzinda, maana Shetani yeye akipata njia ndogo tu anaifanyia kazi kwa ajili ya kusambaratisha watu wa Mungu. Kwa hivyo nina imani tutashinda.
Maana toka niliporudi kutoka kwenye masomo, yaani vitu ninavyoviona hata mimi mwenyewe sielewi. Ila kwa kuwa umenitia moyo mtumishi, nina imani hii vita tutaishinda.
Tutashinda tu kwa sababu Mungu yupo. Hatuna cha kutegemea ila tu Mwenyezi Mungu tu, yeye ndio msaada wetu.
Sawa.
Ya kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
Kwake
Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ni za nanga.
Naomi. Naomi.
Kaka, kumbe umerudi.
Kwa ulikuwa unisikia au dharau? Maana toka jana sikuelewi. Jana umekuja unakimbia nikakuuliza shida nini, ukaniambia au basi. Nini kinachoendelea?
Hamna kaka, mbona hamna kinachoendelea? Mimi niko sawa.
Tuachane na hayo. Vipi umepika uji?
Hapana kaka, ndio nimeamka muda si mrefu.
Unaona ulivyobadilika? Yaani naenda shamba na kuacha nyumbani, natarajia nikute hata uji. Unaniambia ndio unaamka sasa hivi. Naomba ubadilike, uache hiyo tabia yako.
Mtumishi, mbona tena unasimama?
Mtumishi wa Mungu, mimi nataka ninaisia hapa. Kikubwa tu ninakusihi ili ukaweza kumkimbilia Mungu ili ukaweza kushinda majaribu ambayo yako mbele yako.
Sawa mtumishi. Basi mimi ngoje niende nyumbani, alafu bila shaka
Tutawasiliana kwenye simu. Mimi nikutakie siku njema.